Ninaitwa Teofora Madimu, nasimamia kitengo cha kilimo biashara kutoka Benki ya Equity. Benki ya Equity ni taasisi ambayo imekuwa ikijihusisha sana kwenye sekta ya kilimo, na kwa muda wa miaka 5 sasa, kuanzia 2021 tumekuwa na dira mahususi ya kuongeza uzalishaji wa chakula nchini Tanzania, na hii imetokana na msukosuko wa chakula ambao umetokana na vita vya Ukraine, lakini pia ile COVID-19 ilipunguza kwa kiasi kikubwa sana upatikanaji wa chakula Tanzania. Kwa hivyo tulipo kwenye maonesho ya NANENANE, tunavyoendelea kushirikiana na serikali katika kauli mbiu ya mwaka huu kwamba vijana na wanawake ni muhimu, ni ngao muhimu katika kuhakikisha usalama wa chakula Tanzania. Tunaona kabisa serikali inaendana na namna ambavyo Benki ya Equity tumekuwa tukienda. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwamba imetambua umuhimu wa vijana, umuhimu wa wanawake katika kuhakikisha kwamba chakula kinapatikana Tanzania. Sasa Benki ya Equity inafanya nini ili kuweza kufikia hilo? Kama benki tumekuwa tukishiriki sana katika nyanja mbalimbali kuhakikisha kwamba vijana na wanawake wanapata access ya mikopo kutoka Benki ya Equity. Kwanza tumekuwa tukishiriki katika kuwafundisha kutoa ufadhili wa kwenda kujifunza nje kwenye nchi za Canada, Marekani, Israel. Wamekuwa wakipatiwa mikopo ya kwenda kujifunza kwenye field attachment, ambapo wakirudi wanaleta tija kwenye mashamba ya Tanzania. Lakini pia tumekuwa tukifanya kazi na vikundi mbalimbali vya wanawake ambao tumewawezesha kupata mikopo. Kama kipindi cha mwaka jana tumetoa kama bilioni 6 ambayo imelenga tu kwa wanawake kwenye value chain, yani kwenye zao la mpunga, lakini pia kwenye zao la mahindi, ambapo kwa kiasi kikubwa tumeona benki ikisaidia hao wanawake ambao walikuwa hawafikii kabisa na huduma za kifedha, sasa wameweza kufikiwa na huduma za kifedha. Lakini hatufanyi sisi kama Equity peke yetu, tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali, kwa sababu wanawake au vijana leo wengi hawana dhamana. Kwa kama hawana dhamana kwa sheria za Kitanzania hawafai au hawapasi kupewa mikopo. Lakini tumekuwa tukishirikiana na taasisi kama PASI, kama TADB, kama ya African Development Bank ili kuhakikisha kwamba hawa vijana au hawa wanawake tunawatengenezea msingi wa kuweza kukopesheka kupitia kwenye mabenki. Lakini pia tumekuwa tukiwaunganisha na soko. Kama unavyojua, benki ya Equity haipo tu Tanzania, tuko kwenye nchi 6 ukanda huu wa Afrika. Tuko Kenya, tuko Rwanda, tuko South Sudan, tuko Congo na tuko Tanzania. Kwa kiasi kikubwa cha mazao yanayopatikana nchini Tanzania ndio yanayouzwa kwenye nchi hizo. Kwa vile benki ya Equity tuko pia kwenye nchi hizo, kwa tumekuwa tukiwaunganisha na hilo soko ili kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata soko la uhakika. Lakini pia sio hiyo tu, benki ya Equity tumekuwa tukishirikiana na taasisi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba hawa wananchi wanapata elimu inayohusu masuala ya fedha, lakini pia yanayohusu kilimo biashara, kilimo chenye tija katika maendeleo yao. Kwa hivyo, kwa kufanya hivyo, tunaona tunashirikiana moja kwa moja na serikali kutatua swala la umaskini, kuongeza tija ya uzalishaji katika nchi yetu ya Tanzania. Na tuna uhakika mkulima wa kweli ambaye anataka kufanikiwa katika kilimo aifuate benki ya Equity. Mabenki mengi yanakimbia area hii ya wakulima wadogo ni kwa sababu ya masuala kushinda kulipa au kushinda kujipanga au kushinda kupatikana kwa soko kwa mazao yanayopatikana na hawa wakulima. Lakini benki ya Equity tumejipanga kwamba mkulima anayezalisha nchini Tanzania tayari ameshaunganishwa na soko. Hata tunapomkopesha mara nyingi tumekuwa tukitoa pembejeo, hatumpi fedha. Kwa kumpa pembejeo kunamwezesha huyu mkulima aziende moja kwa moja shambani badala ya kufanya mambo mengine. Lakini pia kilimo cha Tanzania kwa sasa kwa asilimia kubwa kinatumia jembe la mkono. Kwa benki ya Equity tumeungana na wadau mbalimbali kama Agricom. Kwa hata katika maonesho haya NANENANE, wakulima wote wanaotaka kuboresha, kuongeza tija kwenye kilimo chao kwa kununua vifaa vya kilimo, zana bora za kilimo, wanaweza kapita kwenye banda letu la Equity katika maonesho ya NANENANE wakaona namna ambavyo wanaweza kapata mikopo ya vifaa vya kilimo bila kuwa na dhamana yoyote. Kwa hivyo tunawakaribisha sana, mnaweza kupata power tillers katika kipindi cha muda mfupi sana, lakini mnaweza kupata matrekta, mnaweza kupata combine harvest na vifaa vingine vyote vya kilimo ambavyo vitakusaidia wewe mkulima kuweza kuongeza tija. Kwa hiyo niwakaribishe sana, karibuni sana. Na katika nchi yetu ya Tanzania tuko kwenye mikoa 7. Tuna matawi 16 kwenye mikoa 7, lakini tunafanya kazi na wadau mbalimbali. Ukimwona Agricom popote, Ukimwona Zana Bora, ukimwona Mahindra, vifaa vyao tumeingia nao mikataba, unaweza ukakopeshwa na kifaa pekee ndio kikawa dhamana ya mkopo. Kwa karibuni sana benki ya Equity.
Asanteni sana. Tunduma, eh? Karibuni sana. Hapa ni benki ya Equity. Mshaisikia? Benki ya Equity, benki ya vijana. Umesoma kauli mbiu ya mwaka huu. Umesemaje pale? Pale vijana na wanawake ni msingi wa nini? Wa mifumo ya chakula Tanzania.
Kuwa na dhamana yoyote. Kwa hivyo tunawakaribisha sana, mnaweza kupata power tillers katika kipindi cha muda mfupi sana, lakini mnaweza kupata matrekta, mnaweza kupata combine harvest na vifaa vingine vyote vya kilimo ambavyo vitakusaidia wewe mkulima kuweza kuongeza tija. Kwa hiyo niwakaribishe sana, karibuni sana. Na katika nchi yetu ya Tanzania tuko kwenye mikoa 7. Tuna matawi 16 kwenye mikoa 7, lakini tunafanya kazi na wadau mbalimbali. Ukimwona Agricom popote, ukimwona Zana Bora, ukimwona Mahindra, vifaa vyao tumeingia nao mikataba, unaweza ukakopeshwa na kifaa pekee ndio kikawa dhamana ya mkopo. Kwa karibuni sana benki ya Equity.
Asanteni sana. Tunduma, eh? Karibuni sana. Hapa ni benki ya Equity. Mshaisikia? Benki ya Equity, benki ya vijana. Umesoma kauli mbiu ya mwaka huu. Umesemaje pale? Pale vijana na wanawake ni msingi wa nini? Wa mifumo ya chakula Tanzania. Kwa hiyo nyie ni sehemu muhimu sana katika nchi yetu kama Tanzania. Kwa hiyo tunavyoongelea wananchi waliopo katika nchi ya Tanzania, yani hatuwezi kuliacha kundi kama nyie. Kwa benki ya Equity, kundi kama la kwenu tunawajenga kuanzia sasa hapa mlipo na kuwawezesha kuingia kwenye sekta ya kilimo katika mifaa ambayo inafaa. Kwanza tuna akaunti za vijana chipukizi kama nyie ambazo mnajifunza kuanzia sasa. Unajua wenzetu wa India wanachofanya, kuanzia mtoto akiwa mdogo, kama tunavyofundishwa A, E, I, O, U, anafundishwa pia masuala ya fedha. Akipewa shilingi 10 au shilingi 100, anaambiwa shilingi 10 ukatoe sadaka, anaambiwa shilingi 2 unatakiwa ufanye nini, anaambiwa hiki hapo unatakiwa uweke kama akiba. Kwa anafundishwa masuala ya fedha kuanzia wakiwa watoto wadogo. Sisi kutokana na taratibu zetu za Kiafrika tumekuwa hatufanyi vitu kama hivyo. Kwa hivyo tunawapa fursa kama hii ya kuweza kujifunza nini maana ya elimu ya fedha katika kila kitu tunachokifanya. Yaani lazima ujue yani kwamba mzazi anapokuwa anakulipia wewe ada, anatoa ni sehemu yake ya kipato anachokipata kulipia ada, ili wewe invest uweze kupata elimu inayostahili na kesho uweze kusimama wewe kama wewe. Na ili uweze kufanya hayo mazoezi ya kuweka akiba, mwambie mzazi, naomba nifungulie akaunti benki. Sisi benki ya Equity tuna akaunti za watoto ambazo hazina makato yoyote, ambazo unaweza ukaweka akiba. Lakini pia mnapokuwa mnaingia kwenye vyuo, benki ya Equity imekuwa ikisupport vijana kwenda kujifunza nje ya nchi kuhusu masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya kilimo. Hivi ninavyoongea kuna wanafunzi kutoka chuo kikuu cha SUA wanaozidi zaidi ya 1000 ambao benki ya Equity imewawezesha wale vijana kwenda kujifunza masuala ya kilimo kwenye upande wa ufugaji wa nguruwe, ufugaji wa ng'ombe, imewawezesha kwa mikopo. Huku nchini wanakuwa na mitaji na wanaanzisha miradi mbalimbali. Lakini pia tunaishukuru serikali imeanzisha mradi wa BBT. Umesikia? Nani kati yetu hajaisikia BBT? Building Better Tomorrow, si ndio? Ambapo vijana wanapewa ardhi, wanawezesha kulima zao fulani, lakini pia wanaunganishwa na mnunuzi. Katika kama ile benki kama Equity tunaingia kuwawezesheni, kwa sababu ukipewa ardhi sawa, una mtaji, huwezi kufanya chochote, lakini pia tukiwaunganisha pamoja na mnunuzi, mnaweza mkafanya vikubwa sana na mkaleta maendeleo. Kumbukeni kwamba nyie watoto, nyie vijana ndio nguvu kazi ya nchi kama Tanzania, na population ya Tanzania, si mmeshajua matokeo ya mwaka jana ya sensa, yaani zaidi ya 50% ya Watanzania wako kwenye umri wa chini ya. Kuna swali?
Kuuliza sisi ambao tuko Kilimo, ushauri mzazi anafungulia akaunti akaunti haina makato, unaweka akiba yako kwa ajili ya maisha yako ya baadaye, unaipataje? Unaenda wapi?
Nyie mliojua, lakini pia tuna uwezo wa kuja huko shuleni kwenu wenyewe. Siku hizi zimerahisika sana njia namna ya kutumia akaunti. Sio lazima sana jengo liwepo ndio uweze kupata huduma za kifedha. Kwa hiyo ukishafungua ile akaunti au mzazi amefungulia akaunti, ana uwezo wa kuweka akiba kupitia kwenye simu yake. Kwa anaweza kuweka akiba Lakini pia tuna mawakala ambako anaweza akaweka fedha na kuchukua fedha. Sawa. Kwa hiyo mkishajikusanya bwana, amejua mpaka kufungua, tuna tawi letu hapa Mbeya pale Uhindini. Kwa hiyo mnaweza mkaja mkasema tunahitaji kufungua akaunti, timu yetu ya kutoka benki ikaja ikawafuateni kule. Sawa. Kwa sababu tuko kwenye miji michache, lakini pia tumekuwa tukiwakopesha wakulima ambao wako mbali sana. Tunawakopesha wako mbali, tunatumia vikundi, tumewafikia, tumewafikishia huduma zao. Kuna swali mwalimu, na swali lingine?
Kama watachukua mawasiliano kufungua akaunti.
Ndio. Naomba uandike namba yako hapa. Andika namba yako hapa. Kipeperushi cha Equity. Ngoja uandike namba. Ngoja andike hapa nani namba, kwa sababu mimi siko Mbeya. Kwa hiyo niandike mwenzangu ambaye yuko Mbeya. Karibu sana Mheshimiwa Tulia katika banda la benki ya Equity. Tunakukaribisha sana.
Asante sana. Shukran.
Kwa jina naitwa Teofora Madiu, ni msimamizi wa kitengo cha kilimo biashara kutoka benki ya Equity. Niseme tu benki ya Equity katika kuhakikisha inasaidia upatikanaji wa chakula nchini Tanzania na kwa Afrika kwa ujumla, imekuja na dira. Tuna dira ya miaka 5 ambayo imesisitiza kama benki ya Equity kutoka kwenye subsidiaries zake zote ambazo tuko kwenye nchi 6. Tuko Kenya, Tanzania, Rwanda, Uganda, South Sudan na Congo, kwamba kwa pamoja chakula kinaweza kikapatikana kwa wingi nchini katika bara la Afrika kupitia Tanzania, na hilo linawezekana kutokana na maliasili tulizonazo zinazosupport kilimo. Sasa imefanya nini? Kwa benki ya Equity imetenga katika mtaji wake kwamba 30% ya biashara yote tunayoifanya iingie kwenye sekta ya kilimo, na kwa kufanya hivyo tumeanza kutekeleza hiyo dira kuanzia mwaka 2021. Kwa hiyo tumewawezesha wakulima wadogo wadogo, kwa sababu mkakati tunaoenda nao sio tu kuwakopesha wale wakulima wa juu, tunaanzia kuwakopesha wale wakulima wadogo, kuwawezesha kutengeneza mazingira ambayo wakulima wadogo ambao katika hali ya kawaida huwa hawakopesheki, kwa kupitia benki ya Equity tumetengeneza mazingira waweze kukopesheka. Mheshimiwa, nadhani unafahamu changamoto kubwa sana ya wakulima wa nchi ya Tanzania ni dhamana, ni masoko. Kwa hiyo benki ya Equity kwa kushirikiana na wadau tumeweza kuwafikia wale wakulima hadi sasa ninavyoongea, kwa mwaka jana tu peke yake tumewafikia zaidi ya 40,000, ambapo tumetoa mikopo yenye thamani ya bilioni 50 ya pembejeo. Lakini tunawafikiaje? Tunafikia kwa kushirikiana na wadau wanaouza zana za kilimo, lakini pia na pembejeo za kilimo. Kwa hivyo wakulima hawapewi fedha mkononi, wanapewa mikopo kwa njia ya pembejeo. Wanapelekewa pembejeo mahali walipo wakiwa kwenye vikundi, ndio wamewezesha kupata vitu kama hivyo. Lakini pia kwa vijana na wanawake, benki ya Equity ndio benki pekee, kwanza ni benki ambayo katika ukanda wa Central and East Africa iliyoanza kuwa na foundation ambayo ni mahususi kwa sababu ya kusapoti vijana na wanawake, yaani makundi ambao huwa yanapata changamoto kupata huduma za kifedha. Kwa hiyo benki ya Equity kwa Tanzania kuanzia mwaka 2017 tumewezesha vijana zaidi ya 2000 ambao tunawakopesha bila kuwa na dhamana yoyote. Vijana wengi wanatoka chuo kikuu cha Sokoine kwenda kujifunza huko nje, Israel, Canada na Marekani, njia mbalimbali za uboreshaji wa kilimo. Wakiwa wanajifunza, faida na mshahara, posho wanayolipwa ndio wanayolipwa mikopo yao. Kwa hivi tunavyoongea, tuna vijana zaidi ya 4000 ambao wamefaidi kupitia benki ya Equity. Lakini pia kwa wanawake, kwa kushirikiana na taasisi ya Mkoda ambayo iko Ruvuma, tumewezesha wanawake kukopesha mikopo ya kilimo pembejeo upande wa mahindi. Kama kwa mwaka jana peke yake tumewafikia wanawake 4600 ambao wamepata mkopo wa thamani ya bilioni 6. Kwa hivyo tumewawezesha kuongeza tija ya uzalishaji Kutoka kwenye kiwango cha magunia 10 kwa eka hadi wamefika 30, kati ya 30 na 25. Kwa hivyo tunaona mchango wa taasisi kama benki ya Equity kwenye usalama wa chakula nchini Tanzania ni mkubwa sana. Lakini pia ukiangalia hiyo dira yetu kama benki ya Equity kwamba tuhakikishe 30% ya biashara yetu iko kwenye kilimo, tunaona tutachangia kwa kiasi kikubwa. Hivi ninavyoongea, mikopo kwenye mabenki yote tukiyajumlisha ni zaidi ya trilioni 25, lakini yanayoingia kwenye sekta ya kilimo ni chini ya 10%. Lakini kati ya hiyo chini ya 10% inaenda kwa wakulima wadogo ni chini ya 1%. Kwa hiyo benki nyingi tunakopesha, tunasema tunakopesha, lakini unakuta tunakopesha wale wasindikaji. Kwa hiyo wale wa chini hawakopeshi au wale wa chini wanakosa masoko. Lakini benki ya Equity pia kwa kuwepo kwenye nchi nyingine.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.